Simama ndugu.
Mungu awabariki.
Amen.
Wenyewe wanijue ni wachache. Mimi natoka ku assemblée ya Gisenyi, Rwanda.
Amen.
Nimekuja hapa mahali ya kazi. Kesho kama Mungu anatuwezesha, njo kwenye mimi nafikisha ukomo wa safari yangu na mimi narudia kwa nyumba, na nadhani kama Mungu anatuwezesha tena tutakusanyika na nyie kesho.
Amen. Amen.
Basi nitawalaga kesho. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana kubariki pamoja nasi na tunafurahi kuko Biblia di mumulete Biblia di, there is the Bibles.
Amina.
Tuko na Biblia nyingi hapa, wakupatie Biblia nani. Oh, Bwana wabariki sana.
Amina.
Tunafurahi kukupokea katika ibada hii.
Amina.
Hapa hii hawa njoo ndugu wako na sisi jinsi unatuona tuko wengi, lakini Mungu haonake wingi, anaonaka roho.
Amen. Hapana. Amen.
Haonake kama hata tunaweza kuwa 2,000, lakini yawezekana Mungu anaweza ona mule ndani moyo.
Ndio.
Sisi wanadamu tunaonaka hapa nje, lakini Mungu anaona ndani. Mungu wetu apewe sifa sana. Nawaletea salamu za wandugu wenyewe, mara na mara wananambia niwasalimie wandugu wa Goma, wandugu wa Uganda, waimbaji wa Kutemka, waimbaji wa Keshero na ni Bugamba huko. Wandugu walinambia niwapokezee salamu. Kuna wana watumishi wengi wananambia salimia kanisa. Hata Bulumba kanambia nisalimie kanisa mjina la Yesu Kristo. Salamu hizo mzipokee mjina la Yesu Kristo. Kuko programu yenye ya Thanksgiving yenye itakuwa tarehe ambayo siyajua mwa hii mwezi kwenda Virginia. Wandugu wenyewe wataendaga kule, inafaa wakamate nani mpangilio. Kama kuko ndugu ambaye atakuwa interested kwenda kule Virginia kukusanyika huko na wandugu shiriki pamoja nao, yaweza kuwa muhimu sana, kwa sababu waliniita wakanambia wanahitaji nani niwapatie hesabu. Nikawambia hesabu yenye iko ya mafikiri tu, na nilikuwa bado siyawaambia. Mwenye anasikia kama anaweza kushiriki kwa hiyo ibada ni ya muhimu sana, kwa sababu wachungaji wa kila state nafikiri na Wakristo wengi watakuwa kwa ile Thanksgiving kwa kushukuru Mungu. So wana prepare nani ujio wa kila mtu kusema wajue hesabu ya mtu. Unajua hapa Marekani kama nani hawajue namba yako, ni kusema hawezi kutayarishia yako. Unaweza kutana walitayarisha plate za watu 200 ama 300, kunakuwa wa 301, na japo haikukuwa kuplan inaharibika, na ni Wakristo hawapende kusema mtu arudie amekwazika. So mwenye atakuwa iko interested anambie. Kwa hiyo tutaweza kuwajulisha wale wa ndugu wenye wako katika maandalizi ya kutengeneza hiyo programu. Mungu awabarikie sana.
Amen.
Tungali ku wakati ya nani ya mahubiri yetu yenye inasema utakaso, lakini mbele tuingie kwa hiyo, watusikie hii wimbo ya huu mwimbaji aliyoimba kwamba zambi ni mzigo ulemeao moyo, na hiyo zambi njo yenye tuko tunapiganisha ili tujiondoe ile zambi, ile buchafu yenye kumwili ya kiroho, tuweze kumuona Bwana. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Basi tusikie huu mwimbaji mbele, tusikie neno la leo.
Heri mzigo wa mabegani kuliko moyoni. Ukisema tulie pumzike, maumivu zidi, mawazo ongezeka moyoni, hakuna amani zaidi, wasiwasi uzidi, sababu ya dhambi. Dhambi ni mzigo, kuchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Dhambi ni mzigo, huchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Dhambi ipewapo nafasi huingia mbio, kwa msomi au maamuma, hata ijali kwa tajiri au maskini, hakuna chaguo. Ukiwa na Yesu una nguvu, unao ushindi. Dhambi ni mzigo, huchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Dhambi ni mzigo, huchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Dhambi mzigo mzito sana, huvamia moyo, tena ya kutenga naye Mungu milele daima. Sumu mbaya kwa maisha yako, utaangamia. Asiye na Yesu ni hatari, ni huzuni kubwa. Dhambi ni mzigo, huchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Dhambi ni mzigo, huchokesha moyo. Dhambi ni mzigo, huleta huzuni. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema. Dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu.
Anapewa sifa sana. Zambi ni mzigo, unalemea moyo, unatesa. Zambi ni mzigo sana, wapendwa, kuliko mzigo wa mabegani. Mwimbaji alisema, anasema zambi hata unaweza kubeba kilo ya 100, hiyo ni nyepesi kuliko zambi ya moyoni, inakutenga na Mungu. Njo ginzi mwimbaji anasema zambi inakutenga na Mungu. Na njo ginzi mubibilia ilitenga Adamu na Mungu, kwa sababu alienda kukula kwa tunda yenye Mungu alimkataza, ikamutenga na Mungu. Zambi ni muzigo inakutenga na jamaa. Zambi ni muzigo inakutenga na wandugu. Zambi ni muzigo inakuepusha utakaso. Mwimbaji anasema kimbilia kwa Yesu. Hakuna mwingine mwenye anaweza kukusaidia kusema akutoshe kwa ile muzigo. Mungu wetu atusaidie sana. Samani kichwa iko inaluma, lakini Mungu ni mkuu, namuomba anisaidie, aniponye. Mbele tuombe, mbele tusome neno, uniruhusu niombe tena. Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe uko mponyaji mzuri sana. Shetani hatupendake. Baba yangu, njoo maana tunakuja hapa tukimbilie kumiguu yako. Kamata hizi nafsi zote. Mbele tusome neno lako takatifu. Fungua roho zetu Baba.
Amen.
Na mimi nitakaonena uniponye, kwa sababu ulisema kwa vidonda vyako tumepata kuponywa. Unihurumie sana, na shetani apate haya na ashindwe mjina la Yesu Kristo. Tunakuja tukijivika damu ya mwana kondoo, hakuna ingine usaidizi ambao yenye inaweza kutufunika. Na hawa wenye niko nao na wenye wananifuata na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo, ili mwovu shetani asikuwe na nafasi juu yetu. Asante Baba, naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi na utatufasiria maneno ya maandiko jinsi ulivyofasiria wale wanafunzi wako. Mjina la Yesu Kristo naomba nashukuru, amen.
Amen.
Tutaweza kusimama tukisoma katika Waebrania, Hebrew chapter 12, 14, 17. Hebrew 12 chapter 14 to 17. Tutasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. What am we reading?
Hebrew.
Yeah, I'm sorry. I read some verse which I are supposed to read after. I'm sorry for that. Na samahani kwa ile. Oh. Tafuteni kwa bidii,
Amen.
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Chapter 17, I think up my. Okay, Bwana alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo. Muweze kuketi. Tungali tunaendelea na somo letu ambalo linasema utakaso na ama sanctification. Utakaso ni kitu ya muhimu sana wakati tuko tunajiandaa kungojea, tunangojea Bwana wetu.
Inatubidi kujitakasa, wapendwa.
Amen.
Nafikiri hii kitu ni kigumu sana kwa watu wengi. Kujitakasa ni kitu ya very important mu maisha ya mwanadamu kwa Kristo, kwa sababu dunia imechafuka.
Amen. Ndio. Amen.
Dunia ukitafuta, ukienda nafasi yote, nikitoka hapa nikifika hapa nje ndaona zambi tu.
Mm.
Nilikuwa nikihubiri huko Kongo, wakacheka, lakini it's not funny, it's real. Nilikuwa nawaambia kwamba unaweza tembea Marekani kama hauna roho wa Mungu, unaenda ukitenda zambi mpaka saa yenye utarudia nyumbani.
Mm. Mm.
Wakacheka, nikasema yeah, it's true. It's not funny but it's true. Ukienda kama huna roho wa Mungu hapa nje, kama Mungu hakukutakasa macho, banamuke buchi, usherati wa kimwili, sijue. Niliwaambiaga kwamba nilikuwa natembea hapa chini nikaona wanafunzi wadogo wako wanatoka shuleni fanya vitu vya ovyo. Imagine watoto wadogo. Sasa wakubwa ni namna je? Ndio maana ushoga unaendelea mbele. Ndio maana tunafundisha wa vijana wetu mujitakase,
Amen.
Amen.
kwa sababu Mungu anapenda wa vijana na shetani anapenda wa vijana.
Ndio.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Hapa sasa maandiko inatuambia eti tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Amen.
Amen.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kuwa na amani na watu wote,
Amen.
kuwa na amani na watoto, kuwa na amani na mume wako, kuwa amani na wajirani, kuwa na amani na wafanyakazi wenzako, kuwa na amani na wanafunzi wenzako.
Amen. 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 Amen.
Ni vigumu kuviishi, lakini ni kweli, kwa sababu shetani ameinfluence watu na kuambia kwamba ni Wakristo, hata afanye zambi atatubu kesho, haiwe kama magharibi, dereva nani taksi, kifo anamungojea.
Ndio.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Amen.
Eti naweza kufanya hii kesho ndatubu, ndaweza kufanya hiki siyue ndatengeneza saa zingine. Unaweza hapa Biblia inatuambia Esau aliuzisha urithi wake kwa makondi, kwa chakula. Swahili haiseme mzuri, lakini Swahili ingine nasema ni maharagwe. Nani supu ya maharagwe ya wakati moja tu.
Mm.
Lukondi banaitaka lukondi munani mulugha ya kule kwenye nani Kiswahili ya kule Kongo. Lukondi banaitaka lukondi, ile mai yenye natokaka ile supu ya maharagwe papa. Akapana urithi wake. Usherati ni makondi, pesa ni makondi, kazi ni makondi.
Ndio. Ndio.
Kazi inaweza kukutenga na Mungu, pesa zinaweza kukutenga na Mungu, usherati unaweza kukutenga na Mungu, kujivuna, kiburi, kutoheshimu inaweza kukutenga na Mungu. Ukimbilie kwa Yesu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia hakuna mwenye anaweza kumwona Mungu kama hana na amani na watu wote.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Inafaa kuwa na amani na mke wako.
Amen.
Kama uko na kitu yenye hakiendeke na mke wako, andaa, hajue siku. Biblia inatuambia eti hatujue siku wala saa Bwana wetu anaweza kuja.
Amen.
Ni katika Mathayo 25:13 inatuambia basi kesheni, kwa sababu hamjue wakati Bwana wenu anaweza kuja. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Byenye biko vinatuonyesha kwamba Yesu yu karibu. Nyinyi watoto muko distracted ku vitu ya ulimwengu ya masomo, siyuwe hamutaweza kupata na any one minute kusema usikie nyimbo ama neno la Mungu. Hauyue kwamba masomo utaitumikisha, kwa sababu tukiona hali jinsi iko, mie naogopa sana. Niko nauliza Mungu, Mungu, je, hii njoo wakati iko sawa ile wakati yenye banafunzi ba Yesu walimuulizaka, je mabwana, je Bwana, hii njoo wakati yenye ulisemaka utarudisha watoto wako wa Israeli? Akamwambia siku yenu kuijua, lakini Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tukiona jinsi Israeli mataifa zote ziliyeshaisimamia na vile vitakuwaka na bibi harusi ameenda, niko najiuliza, Baba, tuko wapi? Wakati munaona vimekuwa, wapendwa, ndio maana niko nawaambia anytime rapture inaweza kuwa, kunyakuliwa kunaweza kuwa.
Amen.
Amen.
Walio tayari tu ndio wenyewe wanamlaki bwana harusi.
Amen.
Mungu atatusaidia sana. Ndio maana roho zenu vyenye biko haviendeke, jisafishe.
Amen.
Haiko wakati ya kulala. Mungu atatusaidie. Ukienda kazini, ukienda shuleni, omba rehema za Mungu. Ukienda safarini, omba rehema za Mungu, nisamehe Baba.
Amen. Amen. Amen.
Kienda ukijitakasa,
Mm.
mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Mm.
Shina la uchungu, masingizio, siyuwe kutetana ama hasira ama siyuwe chuki isikuwe ndani yenu.
Amen.
Eti ile ni sumu.
Mm.
Zambi, ule mwimbaji alituimbia, zambi ni sumu wapendwa, zambi hii sumu ya karuo banasemaka kule karuo, hii sumu yenyewe banapana mkinywa haiko nguvu sawa sumu ya kinywa ama ya zambi.
Mm. Mm.
Zambi iko sumu mbaya sana.
Amen.
Sumu banaweza nipatia mimi nakufa, lakini kama roho yangu iko safi, niko directly, niko karibu kumuona Bwana wangu, inanisogeza.
Amen.
Unaona, kwa sababu mtu binadamu anazania kama nakufanyizia mubaya. Kuna mhubiri alikuwa anahubiri anasema eti mtu anazania sema nakufanyizia vibaya na kuloga, anakuya kukuua. I said don't worry about that, kwa sababu saa zingine kesho yake ningefanya vitu viovu, na kwa hiyo ile kitu ananipatia sumu ama anakuya kuniua, ninatoka mumwili mimi namkuta Bwana wangu.
Mm. Amen.
Yeye amejivika damu, kumbe mimi ameniokoa hajue.
Mm.
Akasema kwa mfano, akakamata nyongolo. Mnayo nyongolo?
Mm.
Nyongolo inakuwa iko na kuya kunyumba yako, unaiona inakuya kwa nyongolo inakuwa kunyumba yangu, unaikamata kwa uchungu na tupa kule, inafika kule, nasema ya, lakini mwanadamu ni mtu mzuri, nimefika hapa ya, ningefikaka huku namna gani?
Mm.
Na Mkristo njoo vile anakuwaka.
Mm.
Ningefika mbele zako mbele namna gani? Sawa, wale watu wenyewe walikuwa Branham wenyewe alikuwa na walimkaribisha kule katika utukufu. Asema, ndugu Branham, ile ujumbe yenye ulihubiriaka jo niliacha mimi nafika hapa.
Mm.
Haungeileta singefika hapa. Unaona? So Mungu wetu atusaidie, jina la uchungu liondoke miongoni mwenu.
Amen.
Kuko wenye wako na mashina za hata sikiliza, tucheke na kako mutumu. Kule kwetu banaita balikuwa wanaita batoto Karimunda.
Mhm.
Mashina mabaya sana, Karimunda. Kako mutumbwe. Ninacheka lakini sicheke. Unacheka sawa bazungu.
Mm.
Bazungu wanacheka. Unazania nacheka. Usizanie kama nacheka.
Mm.
Unaonaka nacheka. Unaona na si Wakristo hatukwake vile.
Hapana basi.
Ukekuwa vile ile ni mzigo uko na beba, kuzimu itakushusha. Ile mzigo iko buziti itakushusha, haitakuruhusu kupanda hapa. Kupanda hapa ni kuwa mwepesi, hautakuwa na shida.
Mm.
Fulana amekuteta hivi, amekusema hivi, amekutendea hivi, muache kazi yake.
Amen.
Ndugu yako sio amekuiba, sio amefanya nini, amekulini ulikuwa umemkopesha, siuwe umemlipisha, amekatala kukulipa, muache.
Mm.
Jiache soft, mwepesi, ukuwe mwepesi.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wenye watapita hapa ni wepesi, wenye mizigo yao ilishakafika chini ya msalaba wa pendo.
Amen.
Pasipo kufika chini ya msalaba unakosea, huku nachokea bure.
Mm.
Siko na badekuraje, lakini nawaambia kama utakasike na mchungaji mwenye anaweza ongoza kanisa lake, anawaambia ndiyo mtaenda mbinguni, nyie wote muko wazuri, muendelee hivyo.
Mm.
Bongo
Mm.
naye kwanza pale aingie.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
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 Anasema hapa, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Hii Kiswahili nasema chakula kimoja, hakusema chakula ya maharagwe ile ya lukundi. Sema mzuri hii Kiswahili, tafsiri mzuri ya nani. Kwa Kiingereza njo labda kwa Kiingereza nasema mzuri, inasema ginzi alikula maharagwe, supu ya maharagwe papa akaigeuza. Anasema kusikuwe mwasherati. Njo maana mimi nawaambia kila siku wa vijana wangu na wenyewe wananifuata, mwepuke usherati kumasomo. Mnajua kwamba kumasomo hapa kuinje usherati ni sawa kuona nini? Mayani, kuona mayani. No, kuona mayani sawa kawaida. Ni njo ugizi usherati. Usherati kumasomo, usherati fasi yote, sokoni, usherati kazini. Ukienda kazini, maneja kusema aangaje mwanaume na iko na muona mwanamke, hawezi kukuitikia. Mie nilitafuta kama kazi, mimi nakuwa na profile za mzuri na experience, lakini banasema we shall call you later. Lakini nangojea kama wataniita, mimi nakutana walishaka angaje ule mwenye hakukuwa na experience, lakini alikuwa na urembo, kwa sababu ule manager anamuvizia.
Kazini usherati, shuleni usherati, wavijana kwa wavijana na walimu kwa wanafunzi. Mungu atusaidia tutakase hata na mumakanisa.
Amen.
Ndio maana Mungu anatulomba utakaso.
Mm.
Kama hautakasiki hauende.
Amen.
Wanawake kwa leo huku wanawake wako na neno.
Ndio.
Mwanamke kama ana decide kitu fulani hawezi mtiako pressure kama haiko nani Mkristo. Mimi naonaka wakati tunaenda bibi anaambia usifanye fanye hivi. Naona wakati niko katika hospitali naona jinsi mwana baba usifanye hivi. Hii kina fanya hivi. Shit. Anamwambia sema mwanake ni mavi. Na iko anafaa pole pole. Usifanye mbio. Nasema oh my God, this world, hii dunia ni mbaya.
Sana.
Lakini kule kwetu ni hatutaona kabile banamuke benye bataendaka kule ni banamuke benye balishaka takaswa,
Amen.
Amen.
benye wako watiivu kuba bwana zao, wenye wako watiivu kuneno la Mungu, wenye walishaka takaswa.
Amen. Amen.
Ile tabia ya dunia haiko ndani.
Amen.
Kuko wanamuke na wenye banafikaka na mukanisa, tabia ya dunia ni wako nayo. Ukifika mkanisa ya Kabambi usizanie sisi labuda tuko a number which is really enyeko ndogo sana, lakini fika kwa makanisa utakutana mwanamke kumwili yake labda kukichwa yake pesa njo kwenye zilishakaishia. Lakini Biblia inaniambia kwamba mapambo yenu yasikuwa ya kujisukisha nywele, lakini ikuwe ya ndani, kama wale Wakristo wa zamani walivyoginzi walikuwa wakipamba ndani pasipo nje.
Amen. Amen.
Lakini ukifika ufike mwanamke naji ile mapambo yake ya ile siku tu ukihesabia kupesa ni za mingi sana.
Ndio.
Kwanza ukianzia kukichwa iko very expensive
Mm.
mwanamke kwa leo. Shuka sasa kubingine ya. Sasa angalia bwana yake. Utasema huyu ni bwana yake ama ni nini? Ndio maana unaonaka banamuke wa mingi akitembea anapata kibwana kio kinaenda mugari yake. Ni nini? Ngoja nikufikishe pale.
Mm.
Okay, sawa. Haujui kama ni shetani mwenyewe amekuita.
Mm.
Bwanako ni nani? Bwanangu ni nini na nini na nini. Okay, oh. So unajua mbo. Lakini bwana mwenyewe iko na wewe iko. Ninaona kukamatake mzuri kabisa. Ungekuwa wangu kama na kukamataka bien vraiment. Oh my God, you are so beautiful, you are so cute. Ile maneno ni shetani mwenyewe. Muepukake ile maneno wakati Bwana anaanza kuambia you are so cute, you are so sexy, you are so whatever. Be careful.
Amen.
Mimi nawaambia mkiwa wa Kristo mwambie I'm so cute to my husband. That's it.
Amen.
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 Not you.
Amen.
Mm.
Lakini kwa sababu hii dunia imeharibika, anamwambia, anaanza cheke. Kwa kweli. Shetani ule.
Mm.
Wapendwa, mimi nawaambia nini, wakati ya kujitenga na ulimwengu.
Amen.
Hautapita hapa dunia na ingali mroho yako.
Mm.
Dunia ni nini? Mingi banazania seme dunia, oh my God. Wakati wanasema dunia iko ndani yako. Dunia yenye iko ndani yako ni matendo ya bapagani yenye iko ndani. Kwa kifupi, ile matendo ya badunia ya bapagani yenye banafanyaka iko ndani mwako, njo ile dunia brief, na haiwezi kukuruhusu kuvuka hapa.
Na haiwezi kukuruhusu kujitayarisha wakati ngali ndani yako. Hii kizazi inahitaji utakaso, kwa sababu Yesu alisema, kwa sababu najua kwamba utajiri lakini uko kipofu hiki kizazi. Eti nitakuuzia mafuta ya kupakala kumacho yako ili upate kuona. Ila Laodikia iko kipofu.
Ndiyo.
Ukimwambia mtu aseme hivi haiko mubaya, hivi ni mubaya, unanipitisha Mkristo wewe ti watu wanajite ti unasema okay, I'm sorry, I'm sorry. Unamwambia kwa sababu ni kipofu hawezi kuona, na mimi siwezi kujiona mumugongo. Nani mwenye alijionaka iko na macho sawa kanyalu? Kuko nani banasema kanyalungu, mnaiwa kanyalungu, chameleon, mnaiwa chameleon njo mwenye iko na macho anaonaka mumugongo yake, lakini nani mwenye anaweza kuona mumugongo yake jinsi iko? Hakuna. Ndugu yako, sisi tulisomaka andiko yenye inasema tuangaliane sisi kwa sisi, to watch each other.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema hapa kwamba asiwepo mwasherati ndani yenu, wala asiyemcha Mungu kama Esau. Esau hakukuwa na mcha Mungu. Biblia inasema katika Zaburi, inasema na katika Methali inasema kumucha Mungu ni mwanzo wa hekima.
Amen.
Unatafuta kusema ukuwe na hekima mkazi yako, shuleni, siyuwe katika jamaa, katika unyumba wako, mche Mungu, muheshimie Mungu.
Mm. Ndiyo. Amen. Amen.
Nawaambia kwa leo, kutafuta kijana mwenye iko na tabia nzuri ni vigumu sana. Kama kijana iko anatafuta msichana mwenye iko bikira, it's very hard, I'm telling you. Kutafuta bikira, wapendwa, Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ni wakati ya utakaso. Maisha ya siku hizi ni mabaya sana, yamekuwa machungu. Hata watu kwa mfano kwa nchi zingine watu kwa kukosa pesa wanaujisha miili yao wanawake. Hata ni Mkristo anakuyaka kukanisa, kumbe iko na mwingine mwenye banaendaka fasi fulani. Tulionaka kwamba we have a special camera, a special camera yenye inatupitch everywhere where we are.
Amen.
Hata unaenda kazini, safarini, uko katika ndege, kamera ya Mungu iko ina rekodi maisha yako. Kamera ya Mungu. Hata kwenye niko ile mikono yangu kwenye mimi naenda gusa banamuke, iko inaniona, iko inakamata video banamuke ginzi bako banacheza na banaume, haiko pamoja na bwana yake, siyuwe haiko pamoja na bibi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kamera iko inaonyesha. Wakati hauyatubu, siku moja wakati unataka toka mwa hii mwili, papa, ile kamera, ile kasete Mungu ataitosha,
Mm.
anakuonyesha vyote. Ile wakati haiko ya kutubu, kwa sababu tulisomaka katika maandiko inasema apandacho mtu ndicho atavuna.
Amen.
Akipanda kwa mwili, kwa mwili atapanda uharibifu. Akipanda kwa roho, kwa roho atavuna uzima wa milele.
Amen.
Ndio maana wakati tunakuja kanisani Nabii alisema kitu kimuhimu sana katika ujumbe ambao unasema prisoner ama prisonnier, kuwa mfungwa wa Yesu. Anasema tunakuja hapa kusema tupate kujidiscipline, kujiadibisha, kujicorriger, kujiadibisha, kujicorriger.
Mm. Amen. Mm.
Eti tunakuja hapa kusema tuishi pamoja na watu na tunajua jinsi ya kuchunga maisha yetu.
Mm.
Tunasoma hapa eti wakati tunaishi pamoja na watu tunapashwa kuyua kama sisi hatuko sawa au nabii alisema katika hii ujumbe, tujue kwamba hatuko sawa abo.
Amen. Mm. Ndiyo.
Wewe kama unajua kama uko sawa abo, ulishapotea njia. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema kama wakati unakonfese, unaitika kama uko Mkristo, kuko maisha yenye uko nayo yenye bale habana.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunapashwa kuishi maisha yenye ko différent na badunia.
Amen.
Badunia ukifuata, ukiingia pamoja na wafanyakazi, mko naongea, nasikia wako naongea vitu ya ovyo ovyo, jitenge navyo.
Amen.
Wakati unasikia wanafunzi bako wanasema vitu ya ovyo ovyo, bako wanasema vya ovyo ovyo, jitenge navyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hakuna mwenye ana hatakasike ataweza kumuona Mungu. Matendo kule wanachezaka vimiziki vya buchafu vya kumasomo, mimi nabisikiaka wako wanavipiga bina nichafu, mimi nasikia mina bichoka sana na mina bikatala sana. Bandugu wapendwa, Mungu asaidie batoto yetu.
Mm.
Mina baombeaka, I love you, na kuwapenda ni kwamba ndabambia makosa na zambi yenye naizangamiza.
Amen. Amen. Mm. Ndiyo.
Haiko kubadorlote kusema oh baby I love you. No, love is correct.
Amen.
Nabii alisema upendo unakosoa. Upendo hauseme okay baby, aseme hauwezi ona mtoto iko anaenda iko anatumbukia mubarabara, gari na iko natoka kule iko na kasi kubwa, eti nasema eti bebe endelea mwa ile barabara hakuna shida. Ule haiko mzazi.
Ndiyo.
Kama unajua mtoto yako anakatala makusanyiko kushabaha fulani yenye hauyue, insiste, simama, amweke alishatoka kumafika yako, kwa sababu iko independent, njo pale hautamuulizwaka.
Mm. Amen. Mm.
Lakini sisi wazazi, kuko siku moja tutarendre compte ya watoto yetu,
Amen.
na wewe mwanamke utarendre compte juu ya watoto yako na bwana yako. Ulikuwa unakamata bwanako namna gani na watoto yako, na bwana na wewe utakuwaka responsable, utakuwaka unarendre compte, utahesabiwaka siku ile ulikamataka bunyumba yako namna gani, wakati makosa ilikuwa inaingia munyumba ulikuwa unashikamata namna gani.
Mm. Mm.
Kwa bwana mwenyewe anasemaka nikisema ndatoka mwa hii nyumba iba naweza nilumiza hapa, akulumize, alumize bwana. No, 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 no. Finally ile amweke peut-être ni sawa ginzi siwe kama ni sawa raisi, niko raisi, kisha raia ananiambia sema tanitosha kunani kukiti. No, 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 amweke peut-être kwa sababu dunia imeharibika.
Mm.
Tujitakase wapendwa,
Amen.
na katikati yetu kusikuwe benye banahesabilika mu busherati. Hapa anasema Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baada ya kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Kisha Esau huyu Biblia inatuambia alipoona kwamba amepatwa na njaa. Ndio maana niwaambia kwamba kuko wenyewe wana sherati kule. Nilihubiri ujumbe nikasema, wapendwa, dolare moya ulale na bwana mwingine juu ya dolare moya, eti watoto wamelala njala. Wale wanawake wenyewe waliuawaka juu ya neno, utasimamaka pamoja nao, na japo wewe ulipana mwili yako juu ya dolare moya. Nilikuwa nahubiri kule Afrika, ikawaambia wapendwa, miili yenu iko very important mbele za Mungu.
Amen.
Bwana mwingine asiguse mwili yako.
Amen.
Na mimi Bwana mwenye mimi naamini, it's not allowed to touch anybody else. Mwili ya kila awaye yote amweke nimeanguka. Mungu wetu atusaidie sana, atutakase ile ya kupapasa bamusika.
Amen. Amen.
Unaona babiana kutana babiana gusa kumaziba ya bamu. Oh my God, what is this world? Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu kuko dunia yenye hatutaonaka vile, hatutasikiaka, tutapiganaga na zambi tena.
Amen. Amen.
I love this hii dunia kabisa, mimi naipenda kule kutukufu yenye hatutaonaka mateso, hakuna kusikia ba homosexuality, hakuna kusikia ba gay, hautasikia ba siyue benye ba transgenders. Ninakumbuka mtoto mmoja aliweza kutia ku YouTube aka criticize nani ba kama gay kama ba whatever. Kisha wakati ali criticize, wakati alifika kwa masomo, kumbe mwalimu wake akakuwa amecheck ku ma YouTube zake alikuwa anazifuata. Wakati alienda ku apply ku ma advantages, bakamwambia wewe ulicriticize wa gay wa nani wa homosexuality sio na vitu gani, hawezi. Do you see that? So means that dunia imeharibika, inapatia zambi kiti. Hapa Marekani zambi dunia Amerika inapatia zambi kiti. Ukisema kuzambi wanaweza kuarrest, lakini kama unasema mubaya ku Mungu hakuna mwenye anaweza kuna. Ukisema aseme niliona ku Facebook mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema wenye zambi mnaharibika, Yesu anakuya. Aba basherati bote, ba homosexuel, ba gay bote banaenda kuharibika. Yaya amegusa musiafu. Watu mingi bakakuya kumwatake. Sio nini umesema vile? Nikaona ginzi wameita polisi. Polisi kaanza muomba, wewe uko leta license ya kuhubiri. Sema unaniuliza license, niko citizen. Niko na droit ya kusema view yangu na kuhubiri neno la Mungu wakati mnaenda kulapa mbele ya serikali ukuwe kiongozi. Suna kamataka Biblia. Mie niko nasoma Biblia, niko nahubiri Biblia, unakuja kuni arrest. Why? Unaona? Kwa sababu gani dunia imeharibika? Lakini natulomba sisi tujitakase.
Amen.
Kwa sababu dunia imeharibika, tusifanane nayo. Ndio maana hapa nabii anasema tunakuyaka hapa kukusanyika ili tujidiscipline.
Amen. Amen.
Mtoto mwenye alipata discipline anapataka adabu, ni kusema adabu, anakuwaka na heshima.
Kubakubwa, kubazazi yake na kuwadogo na wenye analingana nao, na anaheshimu kila neno yenye mzazi anaweza kumupatia, kumuongoza. Njo sasa wakati na sisi tunakuja hapa, kuko mwalimu wetu, it's Holy Ghost.
Amen.
Njo tunakuyaka hapa, Saint Esprit anakuya anatuambia, watoto, unajua ulitembea hivi, hii haiko mzuri, inafaa ucorrect your behavior.
Amen.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Amen.
Tusome katika, ngoja tuone hapa tumalizia. Anasema hapa kumwisho, anasema mwajua ya kwamba alipotaka kuirizi wakati kwenda mbinguni batu batalia, wakati ya kurizi batu batalia, musisinzie wapendwa. Mnakuwaka na a time which is very important kusema musinzie, lakini wakati unafika hapa, give this a few time Mungu kusema umupatie roho yako, you don't know, kwa sababu Biblia inasema miaka yetu inahesabika, iko mifupi sana, na tuko sawa ua la bondeni, inaota asubuhi, magharibi na kauka. Tusome katika mbele tuendelee, tusome katika Mathayo. Napenda kusema tuone wale waliojiandaa vizuri. Matthew chapter 25 verse 1. No, verse what? Yep. 17. Tuone. Twende pamoja. 25 to chapter 25 verse 1 to 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumulaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumulaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wenye samahani, wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, sijui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana tusamehe sana.
Amen.
Amen.
Hapa ni mfano wa wanawali 10. Tuko kwa wakati ya maandalizi ya kujiandaa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hii ilikuwa mfano Yesu alifundisha wanafunzi wake, akawafundisha kwamba eti ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10. Watano walikuwa wenye akili, wenye busara. Busara ni kusema akili. Kama uko na akili, mtu mwenye uko na akili, niko na andiko hapa, akili yenye Mungu anaomba katika nani James katika Yakobo 3:16 kuendelea, inasema akili ya mbinguni iko tofauti na akili ya wanadamu. Hii akili ya akili ya sagesse yenye inatoka mbinguni kwanza inatakasika.
Amen. Amen.
Mungu atatusaidia sana. Sasa hapa wale wenye busara akili walibeba taa, wakajua kwamba taa inahitajiaka mafuta, kuko wakati naweza zimika nibebe reserve.
Mm.
Lakini wale wapumbavu wao anazania kama vitakuwa sawa sawa, no. Ya dunia hayo ile ni ya Mungu bwana, vyenye Mungu alisemaka zamani, Yesu atakuyaka. Tuangalie bwana. Ndiye niko Mkristo mie mimi nahudhuriaka, mimi napanaka na moyo ya kumi yangu pa. Naenda mbinguni, tutaona niaka kule. Ule ni mpumbavu.
Mm.
Bwana, utaona kami ngoja deja mimi naenda kujikunyia kukaa nani kidogo, kisha nitakuya mkanisa, hakuna problem. Tutaona niaka kule, nitaisha usinifuatake. Anazania aseme it's funny, but it's not funny.
Amen.
Mungu hachezake wakati anasema neno is very serious.
Ndio. Mm.
Sasa hapa wapumbavu hawa kubeba mafuta, lakini bwana harusi wakati alipokawia wakalala usingizi. Njoo yenye iko, tuko muusingizi wa kiroho wapendwa, tuko muusingizi ya kiroho.
Mm.
Ukiona Mkristo wa leo ukimkompea na Mkristo wa zamani, unaweza shituka.
Mm.
Behave yake, nani, comportement yake na yenye ana act biko tofauti. Wanawake wa zamani jinsi walikuwaka wanaheshimia bwana zao, sawa Sara aliita bwana yake mfalme, bwana mfalme.
Amen.
Lakini unaweza shituka mwanamke wa leo wakati unamwambia fulani usiniletee mai la bwana hadi mroho iko nasema, anasema na anaume kinidanganyaka ki manafanana sawa, sijue kama mroho na bwana. Unasikia bwana niko natembea, naona wanamke wengine wanavala mapasuruali, wanavala siwe vitu gani vya Mungu. I love this one. Ule ni msherati kwanza.
Mm.
What this? No. Kibibi yangu kinavalaga nitia. Kamata saki mzee sipendake hivi. Sio jinsi nilidanganyika kuchagua hiki mwanamke. Ni atavala hatavala nani? Unaona kwamba batu behave yao bamesinzia either na mkimwili kukuya mu makusanyiko anasinzia, analala, no. Tangia tumekusanyika na anakuwa hivi kwa hivi, alishasinzia, usingizi ulisha, hata nalala saa 12, 12 hours hata nalala, lakini anafika mkanisa anasinzia. Niliwaambia kwamba nilipataga ushuhuda moya ya Mtu mmoja alikuwa Muislamu, alikuwa anatumikia kama ibilisi. Muislamu anasema, wakati nilikuwa natumikia shetani, tulikuwa tunaenda anatutumana, tunakuwa na wanaita mademozi, sijui ginzi walikuwa naziita, zinaenda mukanisa zinachomeka watoto sindano, watoto banalia, zinaleta na watu banasinzia.
Mm.
Mhubiri anahubiri, upako anayala upako, na Mungu iko anamusemesha, lakini batu balishasinzia kwa sababu ile mapepo zilishabaingia kusema basinzie, basipate kujua kweli na ile kweli baokoe.
Mm. Ndiyo. Ah.
Ndio maana unaonaka bamingi balisha sinzia, haiko yeye, pepo ya kutoka kuzimu ilisha mvamia.
Mm. Ndiyo.
Ndio maana tunapashwa wakati unafika mbele kumakusanyiko, jiombee kwanza na ujitakase.
Mm.
Kila mtu atabebaka mzigo wake.
Amen.
Ukiwa mwanaume, watch to your wife. Ukiwa mwanamke, watch to your husband. Umwambie asiende kuangamia siku moya ukaulizwa damu yako.
Amen.
Mwezekieli nasema hivi, eti ukiona mwenye zambi usimwambie zambi yake, lazima ataangamia,
Amen.
lakini damu yake ndaiuliza mikononi mwako. Lakini ukiambia mwenye zambi unamwambia zambi yake, aketubu itakuwa vizuri, lakini kama hatubu, umemwambia damu yake itakuwa kukichwa yake, kwa maana umejitosha damu yake juu ya kichwa yako.
Amen. Mm.
Wapendwa, hii wakati ni wakati ya maandalizi.
Amen.
Kwenye tunaenda jitakase, kwenye tunafika jitakase, kwenye tunatumika tujitakase, tukienda hata.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana inapaswa tuombe kila wakati. Na kuomba kila wakati haiko kwamba utaenda mchumba. Biblia inatuambia kwa kweli, kama unataka funga chakula yako uende mchumba ufunge, usijiexposed kuinje, seme sawa benye mimi naonaka aba benye ni ba kanisa ya nani ya ba Ethiopian. Mara na mara wakati tunatumika nao anakwambia seme mimi nafunga sitakula. Mkristo wa kweli, Biblia inasema usiseme ile, mtu asiyue kama unafunga.
Amen. Amen.
Eti mimi nafunga leo ni kifungo. Eti wakati umevisema vile setu mbele ya Mungu umepata zawadi yako.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana. Sasa hapa eti wenye busara hao walibeba mafuta, wakabeba na taa zao zinayala.
Amen. Mm.
Sasa wakati wa manane njo yenye tunafika, wakati wa usiku, dunia imejaa, ukiona dunia nzima vita, chuki, mauaji, haina hali gani imejaa dunia nzima. Hata sisi makazi machuki ni mingi sana,
Ndiyo.
ukabila njo usiseme.
Mm.
Unasamia sema huyu anatokea Asia, banapendana, banapiganisha ule ule anatoka Afrika, okay, bo hapa banatoka sijue Afghanistan, banashiunga. We mwenye unatokea sijue South Africa, wale wanatoka okay. Unakutana machuki na makundi ya watu iko vile.
Sasa dunia imeharibika, mkanisa ni namna gani? Ndio maana ingetulomba kila siku kujitakasa.
Amen.
Wapendwa, hapa wana wali tano wenyewe walikuwa busara, wao wakamungoja bwana harusi. Alipokuja wao walichungana mafuta yao, hata walisinzia, ilikuwa usiku, hata madhaifu iliingia, lakini walikuwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Uko na Roho Mtakatifu mroho yako, kwa sababu Mungu hatafufuaka kitu ingine pasipo roho yake tu. Kwenye kuko roho yake njo kwenye Yesu atafufulaka.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu, kama hauna Roho Mtakatifu, Biblia inasema ule Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote.
Amen.
Unapoenda kugusagusa wa musika, eski ni Roho Mtakatifu mwenye amekuongoza?
Amen.
Wakati banaume wanakugusagusa, eski ni Roho Mtakatifu mwenye wakati unaongea na wanafunzi wenzako bitu ya ovyo ovyo, eski ni Roho Mtakatifu mwenye amekuongoza? Roho Mtakatifu akisha atawaongoza katika kweli yote.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tuko kumwisho wa nyakati, wapendwa. Na hawa wabikira watano, bwana harusi, wale wenyewe walikuwa wamekuwa tayari, wao walichunga ile mafuta yao. Bwana harusi sasa wakati alikuwa amekaribia, wakati waliwasha mataa zao haikuwaka, wakasikia muroho zao wanakauka, neno hakuna. Tufanye namna gani? Mwende mjiombee, mtupatie na sie kwa ile upako yenyewe mko nayo. Hapana, ni yetu tu, upako ni ya binafsi.
Amen.
Njo wakasema mwende kwa wenyewe wanauzishaka, wenyewe wanauzishaka ni wahubiri wa pastor. Walipoenda kuuza, bwana harusi akaja. Wale waliokuwa tayari wakaingia na bwana harusi.
Amen.
Amen.
Mwenye iko na Roho Mtakatifu njo mwenye ataingia mbinguni.
Amen.
Amen.
Na njo maana na mimi wakati na bahubiri mimi napitaka nyuma, niko nakimbia kusema msiniache.
Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Niliwaambiaka kama na mimi niko mzaifu, sina vaccin ya kukosa, ya kutokosa. Sina vaccin kama zambi nakuya inafika hapa inaanguka. No. Yesu naye hakukuwa na vaccin. Yenye alikuwa nayo ni kwamba alikuwa Mungu na hii mwili iligusa zambi. Akabeba zambi na japo hakufanya zambi, akabeba zambi zangu, zambi zako, zambi za fulani, akazibeba kumsalaba papa. Ndio maana wakati alipofika kumsalaba akasema yote imekwisha.
Amen.
Ukiamini tu yote na Yesu anakupokea.
Amen.
Kwa sababu zambi zako alizibeba kumsalaba. Ukibiitika na kukubali kumpatia maisha yako, Mungu atakusaidia sana na kukuingiza katika kundi lake.
Amen.
Bwana wetu atusaidie sana. Anasema hapa wale wapumbavu wao walienda kuuza, waliporudia inawezekana walikuwa wameipata, lakini waliipata wakati na imeisha.
Mm.
Esau naye alitafutaka ile urizi kwa nguvu na kwa machozi akaikosa.
Mm.
Kuko wenyewe wakati batabakia hapa kutakuwaka machozi ya mingi wapendwa.
Mm.
Mtu atatafutaka jiua, lakini ile wakati kifo hautakipataka facilement.
Mm.
Mungu atusaidie. Sasa Yesu anasema hapa eti walipofika kumulango akasema, Bwana utufungulie, ni mie fulani. Ulikuwa unajua ginzi nilikuwa nahubiri mkanisa, ulikuwa unajua ginzi nilikuwa naimba nyimbo nzuri. Ndiyo.
Toka pale sikujue.
Amen.
Benye Mungu anayua ni benye Mungu bako na roho ya Mungu, hakuna vingine.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Pale kumwisho anatuambia 13, anasema basi kesheni kwa sababu hamujue siku wala saha. Yesu hakutuambiaka saa yenyewe atakuyakako, lakini alituambiaka masinye. Nisho hatukusikia ujumbe ingine inasema alama ya kuja kwake ama kimulimuli cha kuja kwake. Hatuna byenye alituambiaka muone tu mutini. Mutini ni Israeli.
Amen.
Sasa Israeli mutini ama mfano yetu yenyewe Yesu alisemaka ilishaka chipuka iko kumwinchi yake, na wakati majani mekauka inaanza muyue kwamba niko karibu, niko karibu, niko kumulango.
Mm.
Yesu yuko kumulango.
Amen.
Tunashikamata namna gani? Nguo zetu za harusi je, hazichafuke? Kuko wengine wanakuyaka kukanisa nguo zao wanarudia ziko buchafu, na japo walifika kulandri laundry ya mbinguni, banafika kulandri ya mbinguni ya kufua nguo. Hakuna sabuni nzuri yenye nafulaka sawa sabuni ya damu ya Yesu. Mwimbaji alisema akasema, tunaweza kuuza sabuni nyingi dukani, unaweza kuuza sabuni za special na Javel unaiweza kuiuza, lakini kuko ile haiweze kunawisha zambi zako. Kuna special sabuni nzuri sana ya kuosha zambi, ni damu ya Yesu Kristo. Bwana pewe sifa sana na tusamehe makosa yetu.
Amen.
Ujitwae kwa Yesu, ujitie kwa Yesu. Kuya kwa Yesu asubuhi ya leo.
Amen.
Mungu akusaidie ukamate msimamo. Na ngoja tumalizie hapa kushake yenyewe inatuambia kwamba wenye akili ni nani? Tusikie kama wenye akili ni watu gani? Wenye akili kama ni watu gani wapendwa? Samahani, let me see. Anasema hivi, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Lakini hekima itokayo juu, ile sagesse, akili ama hekima itokayo juu, kwanza ni safi, tena ni ya amani, tena ni ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Mwenye iko na hii hekima inampatia kuwa macho na kusikia neno la Mungu,
Amen.
hasinzie. Kuko wenye bako nanisinzia hapa, me wakati Yesu atakuya atatafuta kuwa macho, itakuwa very late. I'm telling you that. Ngoja nirudie tena. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Wivu na ugomvi, wanaume, wanawake, watoto kwa wazazi, muepuke wivu na ugomvi. Mzazi anakuonya, unagongana naye, anakukataza usiende, usitembee na hawa.
Tuliona katika Biblia inatuambia, mwanangu, sikiliza baba yako na usikilize mafundisho ya mama yako. Eti mtoto wangu, wabaya wakikwambia uende pamoja nao, usiende pamoja nao.
Amen.
Biblia njo ilituambiaka, tulivisomaka pamoja.
Mm.
Hapa 17 nasema, lakini hekima ama sagesse, wisdom from heaven, itokayo juu, kwanza iko safi, inatakaswa, iko safi. Wenye wataingia mbinguni wako safi, wametakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Tena ni ya amani, amani katika unyumba zetu.
Amen.
Wakati mubunyumba muko amani, unafikaka mukanisa inakuwa sawa moto yenye ilishaka kongewa, unatiako tu alimeti kiberiti, unatia tu inawaka. Lakini wakati mule kuko hatari, kuko magomvi mukanisa, unakutana iko hata kutia amina kuneno la Mungu, kwa sababu tunatia amina kwa kila neno la Mungu, inakuwa vigumu, inakuwa sawa.
Mm.
Nabii alikuwa anahubiri katika ujumbe ya sikumbuke ile titre, alikuwa anasema unakutana Mkristo iko sawa baridi, sawa iko na glass ile hii snow yenye inakuwaka mvua ya mawe, mwenye aliangukiwa na mvua ya mawe sawa hotanto kule kwenye kuna kwa baridi, mukanisa lishakuwa sawa. Inatufaa wakati tunakuya kanisani na mbele tunatia, unaiwaka na mwimbaji mbele kusema imbe, anaombeaka nyimbo zake kusema ingie muroho, na wapiga nzenze wakati wanataka piga nzenze, Mungu wakati napiga nzenze uongoze mwenye tasikia aweze kushikia mbele za Mungu, aweze kukurudia. Mungu atatusaidia. Anasema hapa ni ya amani, tena ni ya upole, upole kwa majamaa zetu, upole kwa watoto, upole kwa wazazi, upole kwa watu wote.
Mm.
Lakini upole kwa leo, unaambiaka mtoto anakujibia sawa mtu, hata kujibia sawa mzazi, papa. That's very shame. Mtoto, mimi nakwambia, mtoto mwenye anajibiaka muzazi yake sawa mtoto mwenzake, mimi nakwambia iko na hatari sana. Na mtoto mwenye, Biblia inatuambia mtoto mwenye anachotea mzazi wake kidole, eti macho yake itanongonewa na itaongolewa na kunguru kule kilima. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Anasema hapa eti ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Mtoto mwenye ni wa adabu, wakati unamwambia anasimama kwanza, anasikiliza, hawezi kukatiliza. Lakini watoto wa leo, fika hapa Marekani, unamwambia yeah, what? Mtoto anakutombokea, unazania seme haiko. Mimi natumika katika hospitali yenye na hudumia watoto. Batoto balishaka haribika. Wakati naona ni si unasikia kila mzazi mwenyewe anakuya analia, batoto yangu balishashindikana kunyumba, kumasomo, kuko fasi ya reeducation, kubatengeneza upya, na vile vyote havisaidie. Banafunga polisi inakuwa na security banafunga mikono na miguu. Mungu atusaidie sana. Tunataka maliza wapendwa.
Amen.
Anasema tuko tunamaliza, muvumilie. Eti Mstari wa 17 inasema hapa, ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina,
Amen.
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 haina unafiki, haina unafiki ndani yake, ina huruma. Ile sagesse, ile hekima, akili ya mtoto wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie, tupatie kujitayarisha kuzuri, utakaso mzuri.
Amen.
Unajiandaa namna gani? Wakati wengine wako wanaomba kila siku, hata wewe hauombake, haujitayarishake mbele za Mungu. Kuko wenye bako wanajitayarisha, kuko wenye bako wanajitakasa,
Amen.
kuko wenye bako wanaona kwamba dunia ilishaisha.
Amen.
Ndiyo.
Hata Eliya alionaka kama ni yeye peke mwenye alikuwaka mwenye kuabudiaka sanamu. Mungu alikuyaka akamwambia Eliya, haiko we peke, nilijiwekea 7,000 wenye wa kuabudia Baali.
Amen.
Kuko benye bako najitakasa kusema bamuone bwana harusi au wabibi wabikira benye tumesikia balizania kama wote wako sawasawa, lakini wakati bwana harusi alipokuja njo walitambua mwenye iko na mafuta na mwenye hana mafuta.
Amen.
Na weye tuko tunakusanyika na huku na vikamata ovyo ovyo, lakini wakati unafika hapa kama uko mtoto wa Mungu haurudi yake jinsi huko.
Amen.
Si kwamba vyote utaviretenire ama utaviishi vyote, kimoya tu,
Ndiyo.
kwa sababu mjengaji anajengaka, hajengake nyumba yote kwa limoya.
Mhm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Kuna wadugu wenyewe walitufuata kwa Facebook video. Kuna Rose kutoka Goma, Eme Irangunda, Lori Ngaso, Alice Castello, Faustine Kambale, Bilindi Banoga, Mami Colette, Chiza Ezekiel na wengine ambao wametufuata kwenye Facebook Live, na tunawatakia kila laheri kutoka kwa Bwana,
Amen.
Amen.
na Mungu awabariki kwa kutufuata.
Mm.
Si kwamba ni sisi kutusikiliza kwamba hatuna wema wowote, lakini kumsikiliza yule aliyetuumba.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Amina. Nashukuru Mungu mwenye alimponya mgongo kuluma. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mponyaji.
Amen.
Ukimtumainia kabisa, mimi nakwambia hawezi kukuacha.
Mm. Amen.
Akuachaka wale wa three Hebrews benye bali kule katika nchi ya utumwa, hata walikuwa nchi ya utumwa, Mungu hakuwaachilia hata huko mu majaribu ya namna gani, mukifo.
Mm. Mm.
Rafiki mzuri kwanza ni Yesu Kristo.
Amen.
Nawambia hata mukifo, bengine banafika mukifo, unasikia banaanza tukana Mungu, lakini wewe kama unafika mukifo unasikiaka Yesu iko pale, iko pembeni, hata ukifa niko pamoja na weye.
Mm.
Na yeye tena hawezi kukuacha, na ile kaburi yaka njo mwenye ataichunga mpaka siku yenye atakuyaka na kugonga na kukufufua. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mungu wetu ashukuriwe na Mungu awabariki na abariki hao wenyewe walitufuata, na sisi tunawasalimu mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wale wa kutoka Goma na wenyewe wako hapa Marekani, wote tunawasalimu Na wenyewe watatufuata wote, tunawatakia kila laheri kubarikiwa na Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Na utakaso tu wenye tunawaombea ni wa roho na nafsi, kwa sababu mtume, sio mtume mwenyewe, kama ni Paulo mwenyewe alisema Mungu wetu awatakase kwa nafsi, roho na miili yenu ikuwe tayari siku ile atakapokuja Bwana.
Amen.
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 Mungu wetu atusaidie sana.
Mm.
Amen.
Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Kweli namupenda Yesu, namupenda Yesu, namupenda Yesu. Asifiwe, amen. Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Asifiwe, haleluya. Asifiwe, amen. Uniruhusu niweze kuomba kwa ajili ya kutengana kwetu, na nikikumbusha wale wenyewe wataweza kujitayarisha kusema waende kule huko Virginia waweze kuniona, kusema kama watakuwa interested, Mungu atawasaidia sana. Na mwenye iko na hitaji mumoyo yake, ikiwa ya shida fulani ama kitu fulani yenye anahitaji kwa msaada kwa Mungu, wakati nitaomba basi kwa kutengana, mruhusu utie kidole yako juu na roho yako mbele za Mungu. Mungu atakubarikia, atakusaidia. Tuweze kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu ambao tumemaliza mbele zako. Tunaomba Baba yangu ubariki neno lako ndani ya maisha yetu. Ya zaidi ya yote Baba, ninakuomba utakaso wa kiroho, utakaso wa nafsi zetu, utakaso wa miili yetu Baba yangu, ili miili yetu ikutumikie, roho zetu zifikiri juu yako, nafsi yetu uitawale. Baba yangu, utuhurumie kwa vyenye tulikukosea wakati uliopita. Maisha yetu tunaomba Baba yangu itawale. Baba yangu, wakati tunapotaka kutengana, naomba Baba yangu utukutane kwenye tutaenda, utufunze vya maneno yako, utufunze vya mbinguni, utufundishe ili njia zetu zikuwe safi mbele zako Baba. Ututakase Baba. Unasema kwamba hakuna asiyetakasika atakaye kuona. Tunaomba utakaso mbele yako Baba. Tunaomba utakaso ndani ya majamaa zetu, tunaomba utakaso katika maisha yetu. Tunaomba maisha yetu ya kufanane. Asante Baba yangu, wenyewe wameonesha udhaifu wao na mimi niko ndani, sina nguvu Baba, ninaomba msaada kutoka kwako.
Amen.
Wote Baba yangu, na mimi naonyesha kidole changu, utukutane, ututakase vilivyo Baba, ili tuweze kukukutana siku moja tukiwa safi.
Amen. Amen.
Yawezekana kuna mwenye iko na shida tofauti, Baba yangu mjie msaada, umukuye jibu kwake.
Amen.
Kuna kuwa labuda wenye wako na madhaifu fulani fulani, na waombea Baba. Wenye wanafikaka muibada, Baba yangu, wanapofika katika ibada, usingizi na kuwa mrefu, udhaifu na kuwa mrefu, na waombea Baba yangu, Roho Mtakatifu wakutane, Baba yangu, wakirimie neema, zile pepo chafu mjina la Yesu Kristo nazifukuza, zishuke kuzimu, hazina nafasi ndani yetu.
Amen. Amen.
Baba Mungu wangu, tutayarishe kwa ujio wako wa mwana kondoo.
Mm. Amen. Amen.
Ubariki waliotufuata, ubariki wenyewe watakamata msimamo kwa maneno yako, wenyewe watajitakasa na kujilinda kila kitu chochote kenye kinaweza kukosea.
Amen. Amen.
Baba yangu, utusaidie, na mimi ninaomba nikiwa ndani yao, unijie msaada Baba, ufunike kibaya chote kenye kiko ndani ya mioyo yetu, kifute kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Wenye hawakukusanyika, wenye hawakupatikana, na wakutane, kama ni walikuwa absence kwa motive fulani ama kwa shida fulani, uwakutane uiresolve Baba.
Mm. Amen.
Najua kwamba unasikia maombi yetu na unasikia mashida zetu, na mwenye iko na shida ya kiroho Baba yangu hakuitaja, Mungu wangu umukutane.
Ndio.
Ninaombea kila yeyote Baba yangu mwenye iko na magonjwa umuponye, wenye ni wajawazito wenye wametufuata, wenye wamekosa furaha ya wokovu, wenye wamekosa sijue kitu fulani mu maisha yao kukuheshimu Baba, uwakutane.
Amen. Amen.
Asante Baba, asante kwa neno lako, utupatie kupenda neno lako kila wakati, kwa sababu ndio maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Asante Baba, utabarikia kila mmoja wetu, utarudi na kila mmoja wetu, na zaidi ya yote utupatie Roho Mtakatifu ambayo ni pasiporo yenye itaturuhusu kwenda mbinguni.
Mm. Amen. Amen.
Basi wenye watakamata safari utaenda nao, na zaidi yao neno lako liwatawale na mimi linitawale.
Amen. Amen. Mm.
Utuendelee kutubariki, kubariki neno lako dunia mzima, ubariki watumishi wako, ubariki taifa lako la Israeli, ubariki mtumishi wako Ewald Frank, ubariki kila yeyote mwenye na kupenda Baba.
Amen. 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 Amen.
Mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba na shukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki, mtashinda na amani ya Bwana hadi tuonane kesho tena.
Amen. Mm. Mm.
Mungu akipenda, kwa sababu maisha yetu iko sawa mvuke. Unaweza kuwa unapumua asubuhi, magharibi hauko. Ndio maana kila wakati ujitakase.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Bariki sana.
Mm.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki Bwana.
Pray.